Kwa jina la Yesu, achilia upako wa kutoa pepo wa kila namna juu ya wanawake na wanaume na vijana na mabinti hawa. Kama Musa alivyosema, laiti kama watu wote wa Bwana wangekuwa manabii. Ni kiu yangu na ni maombi yangu usiku na mchana kwa ajili ya watu hawa. Najua uko tayari kufanya. Najua uko tayari kufanya. Fanya sasa. Fanya sasa. Fanya sasa Yesu. Roho Mtakatifu, fanya sasa. Kwenye kusanyiko hili, achia upako wa kuponya magonjwa kwa watu hawa, ili wasimame kwa ajili ya utukufu wako. Nguvu, upako sio wa kawaida wa kutoa pepo. Itwa kama mwanafunzi wa Yesu, anza kupokea upako wa kutoa pepo wachafu. Anza kupokea upako huo. Anza kupokea upako huo wa kuponya magonjwa. Hiyo kazi sio ya Pastor Charles peke yake, ni kwa ajili yako, maana ni mtoto. Lakapashakate lokoposhaka. Kuna watu wanapewa, kuna watu wanapokea upako sasa hivi, kuna watu wanapokea upako sasa hivi, kuna watu wanapokea upako sasa hivi, kuna upako unatembea hapa, kuna upako unatembea hapa sasa hivi, kuna upako unatembea sasa hivi, kuna upako unatembea sasa hivi, kuna upako unatembea sasa hivi wa kutoa pepo wachafu. Kuna upako, saidia huyo mtoto, nakwambia kuna watu Mungu anakusudi nao. Kuna upako unatembea sasa hivi, kuna upako unatembea sasa hivi, maana watenda kazi ni wachache, wengi wako mwilini, makanisa mengine yamelala. Wanatakiwa wanawake na wanaume, wanatakiwa vijana na mabinti kama jeshi la Bwana. Lokoposhaka rokokakakaka rikosekete rakapashaka rikorobosaka. Anza kupokea sasa hivi, anza kupokea sasa hivi, anza kupokea sasa hivi, anza kupokea sasa hivi, anza kupokea sasa hivi. Hakuna pepo atakayesimama mbele yako. Anza kupokea sasa hivi. Hakuna jini atakayesimama mbele yako. Anza kupokea sasa hivi. Kutoa pepo wa kila aina hawawezi kuingia kwenye maisha yako. Najua kuna watu wana njaa, wako na njaa. Najua kuna watu wana kiu. Hata wewe ambao umekuwa unasumbuliwa na pepo, unahitaji upako wa kutoa pepo. Hawataingia kwenye maisha yako. Huo sasa hivi, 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 huo sasa hivi. Pokea upako huo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kufuatilia wanaokutesa, waliokushika, waliokamata nguo yako, walioiba nguo ya ndani, waliokamata damu yako, waliokamata yako, naachia upako, naachia upako, naachia upako wa kuponya magonjwa, naachia upako wa kutoa pepo, naachia upako wa kumaliza shida, naachia upako wa kumaliza mateso, naachia upako wa kufungua uzazi, kufungua uzazi, kufungua milango. Sasa vita vinapigwa, sasa vita inapigwa. Utaona watu wanaachiliwa.